Kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, Bwana unaweza, unaweza yale mambo, yale mambo aye. Bwana unaweza, unaweza Yesu, yale mambo makubwa aye. E Bwana wetu, bado unaweza Yesu, tunakutarajia tena Yesu, mambo makubwa, mambo aye, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza we Yesu, zaidi ya hitaji letu, zaidi ya tujuavyo Bwana, unaweza kufanya, unaweza we Yesu, Bwana unaweza. Tunakuamini weweza yale mambo ya ajabu sana Bwana, mambo ya kutisha sana Yesu, ayeye, bado unaweza Yesu. Wewe uwezaye kufanya Bwana zaidi kuliko Bwana Yesu.
Amen. Tukiwa bado tumesimama hivyo hivyo, mkaribishe moja kwa moja mkurugenzi wetu mkuu ili atuletee mhudumu jioni ya leo. Karibu mkurugenzi, karibu makamu. Amen.
Kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu, tumepewa fursa. Niombe yule mtu wa kule wa vyombo tutengenezee hizi maiki vizuri. Mkiwa mmesimama hivyo hivyo, tutafute mic. Okay, hii hapa. Mnajua hii ndio ibada ya mwisho, sio kwamba tunaenda mbinguni baada ya hapa, yani tunafunga kongamano. Sema amina, maana mitaa inatusubiri. Sasa kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu, huyu baba tunayempenda na tunamwombea, amenipa fursa ya kumleta mhubiri wetu wa jioni ya leo mahali hapa. Na huyu mhubiri ni mtu wa Mungu kweli kweli. Huyu mama anaitwa Mwinjilisti Agnes Barambilwa.
Bwana anamtumia sana na Mungu amemtumia maeneo mbalimbali, na yeye ni miongoni mwa walimu wa kule Geti ambaye ametumiwa na Mungu kuwanoa na kuandaa hawa wainjilisti na kupanda mbegu bora za kujenga ufalme wa Mungu. Na Mungu ametupenda na ameona apate nafasi kwa ridhaa ya mkurugenzi na mapenzi ya Mungu mbinguni kwamba yeye atakuwa na neno la kuhitimisha jioni leo, na baada ya hapo mkurugenzi atatupa maelekezo mengine ya kufunga kongamano letu. Usiondoke mpaka mkurugenzi atakapotamka neno la mwisho. Wakati mwinjilisti Agnes Barambilwa anakuja hapa, naomba piga makofi mazuri kabisa. Aliyekuja na shangwe za Kristo Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya.
Tukiwa tumesimama miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Ukiwa umesimama hivi, hebu mpe tano za juu jirani yako, mwambie hongera sana. Mwambie tena hongera kwa uvumilivu wako. Mwambie Mungu akubariki shujaa. Naomba tumpigie Yesu makofi tukiwa tunakaa. Jamani, Bwana asifiwe. Kabla sijajitambulisha, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni. Kwanza kwa ajili ya wokovu, lakini pili kwa ajili ya neema hii ambayo amenipa kusimama mbele za watumishi hawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi la TAG linajulikana kama Cornerstone pale Kibaha mjini. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia nimshukuru mume wangu, ingawa hayupo, anajua jioni ya leo niko hapa. Kwa hiyo ninamshukuru sana yule mchungaji Ernest Barambilwa kwa kuniruhusu kumtumikia Mungu, kwa kuniombea na kunitia moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Sikumbuki ni nani, lakini ni mmoja kati ya watu waliosimama hapa wakasema tutumike. Walikuwa wanaambiwa wanaume watumike na wake zao, lakini tukasahaulika wanawake kwamba na sisi tunapaswa kutumika na waume zetu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yule baba anatumika pamoja na mimi. Jamani, Bwana asifiwe. Kabla sijaendelea sana, na mimi ninaye mzazi wangu wa kiroho hapa jioni hii ya leo. Jamani, Bwana asifiwe. Na ninafurahi kumhubiria leo. Hajawahi kusikia nikihubiri, lakini leo ninamhubiria. Sio mwingine bali ni mwinjilisti Tweve. Yeye ni baba yangu wa kiroho. Ninampenda pamoja na mama na ninawaombea sana. Wamenilea, wameniombea, wamenishauri na wamewekeza vitu vingi kwangu vya kiroho. Mungu akubariki sana mzee Tweve. Jamani, Bwana asifiwe. Wainjilisti, Bwana asifiwe. Nimepewa nafasi ya mwisho. Nina kazi ngumu kuliko waliotangulia. Si mnajuaga neno la mwisho eh? Hata mtu anapokaribia kufa huwa yale maneno ya mwisho yana nguvu sana, wakati mwingine kuliko yaliyotangulia. Sio kwamba hayana maana, yana maana kubwa, lakini neno la mwisho linaweza likajenga au likabomoa. Kwa hiyo ninamuomba Mungu kwa neema yake hili neno la mwisho likajenge. Sema amen. Kwa hiyo niko hapa ninawawakilisha wanawake wote wainjilisti, watumishi wa Mungu walioko hapa. Wanawake, naomba tusimame, halafu tutasema ile salamu yetu inayosema wanawake watangazao injili.
Injili, jeshi kubwa. Mmeshinda sana, jipigieni makofi. Bwana asifiwe. Amen. Naomba tuombe. Baba, nimesimama mbele za uso wako jioni ya leo. Huu ni wakati wa jua kupunga. Ni kama ule wakati ambao Mungu ulishuka na ukamtembelea Adamu katika bustani ya Edeni. Na ulipotembea kule kwa Adamu kwenye ile bustani ukunyamaza kimya. Ulizungumza na Adamu kile ambacho Mungu ulitaka kuongea naye. Hata Adamu alipoasi bado sauti yako ilisikika ikimtafuta Adamu. Mungu wetu na Baba yetu, jioni ya leo umetupa tena neema watumishi wako ya kuweko katika kanisa hili mahali hapa kama watumishi wako wale ambao umetuchagua, wale ambao umetununua kwa gharama kubwa, gharama ya kifo cha mwanao Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ulilipa gharama ya kumpata kila mmoja miongoni mwetu, na sisi ndio wale ambao umetuchagua katikati ya wengi, ukatuita kwa majina yetu. Wengine tulikuwa hatufai, wengine tulikuwa matopeni, wengine tulikuwa mahali pachafu, lakini kupitia kazi ya msalaba Bwana ukatununua, Bwana ukatugharimikia kwa gharama ya kifo chako. Na jioni ya leo tuko hapa kama watumishi wako kutusikizisha maneno yako. Baba yangu na Mungu wangu, ninajikabidhi mikononi mwako, nikiomba neema yako, nikiomba uwezesho wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, lile neno ulioliweka kwenye kinywa changu, naomba Bwana wakati huu likaende kwa watumishi wako, na Bwana lisiende likiwa halina matokeo, maana neno lako linasema kama mvua inavyonyesha juu ya ardhi haiachi mpaka imezalisha mbegu, ndivyo neno lako halitarudi bure, litarudi na matokeo katika jina la Yesu. Mimi ni chombo chako Bwana, na jioni ya leo Mungu, kwa zamu hii ninatumika, ninakuhitaji Mungu Roho Mtakatifu, ninahitaji neema yako. Ninamwombea mtumishi wako huyu, Bwana wa uzima, yafungue masikio ya ndani, mpe kuelewa neno lako katika lugha iliyo rahisi. Baba, katika jina la Yesu, sote tunajiachia kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Bado nafanya mazoezi ya kushika maiki. Baba Askofu Mkuu makamu alisema tushike hapa hivi. Kwa hiyo mtakuwa mnanisamee, hapa nafanya zoezi. Kwa hiyo nikifeli mtihani usishangae. Jamani, Bwana asifiwe. Jioni ya leo natamani nikuletee ujumbe unaosema tunza moto wa Roho Mtakatifu. Tunza moto wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Tangu siku ya kwanza tumejifunza mambo mengi. Baba Askofu wetu mkuu makamu aliposimama alisema vitu vingi vikubwa na ni vitu vya msingi vya kutusaidia katika maisha yetu ya huduma. Lakini na walimu mbalimbali waliosimama walijenga. Askofu Emmanuel Gewe aliposimama, yani alipokuwa anazungumza, Roho Mtakatifu alivyokuwa anamtumia ni kama vile hatujawahi kusikiaga. Mungu ni Mungu wa ajabu. Na tunapokwenda kuhitimisha jioni hii ya leo katika ibada hii, natamani nizungumze ujumbe wenye kichwa kinachosema tunza moto wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sisi wanadamu tumezoea kutunza vitu vya thamani, na tunavyo vitu vya thamani. Wale mliooa na kuolewa, ninaamini mwenzi wako ni wa thamani kwako, na kwa sababu ni wa thamani unamtunza, humwachiachi akachakaa chakaa, unatoa gharama kubwa ili kumtunza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Wale mnaofanya kazi maofisini, mnatunza kazi zenu ili vibarua visiote nyasi. Kwa hiyo mnatunza, unawahi kazini asubuhi na mapema, unasaini pale asubuhi na mapema ili kuhakikisha kazi iko pale inakutunza na wewe unaitunza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama watumishi wa Bwana tunatakiwa kutunza moto. Jamani, amina. Jamani, amina. Tunapotoka kwenye kongamano hili tumewaka. Wenzetu wa DMS wanasema tumewaka hatuzimiki. Na sisi wainjilisti tunapotoka hapa kwenye geti la CBC tunatoka tukiwa tumewaka, lakini kwa moto ule ule tunatakiwa kutunza. Sema amen. Hebu mtikise jirani yako mwambie tunza moto. Usimuogope wala usiogope macho yake. We muangalie usoni, mwambie jirani tunza moto. Naomba tusome. Mchungaji Peres mwinjilisti, naomba nisaidie. Tutaanza na lile andiko letu la Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Yoeli 2:28, mwinjilisti Peres tafadhali. Alafu msomaji mwetu, tulikuwa tuna maandiko kama matatu hivi, tutayasoma yote kwa pamoja alafu baadaye nitaendelea. Na ninaomba mtu mwingine pia tusaidie kufungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 17. Na mwingine wa mwisho afungue Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 12a na wa 13. Walawi 6:12 na 13. Hayo ndio maandiko yatakayotuongoza jioni ya leo. Yoeli 2:28 tu tafadhali.
Nitasoma katika jina la Yesu. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Asante. Matendo 2:17.
Na vijana wenu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Asante sana.
Nasoma Mambo ya Walawi sura 6 mstari wa 12. Neno linasema, na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye atapanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Amen.
Mstari wa 13.
13 namalizia. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimike.
Asante sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwenye ile andiko ambalo tumemaliza kulisoma la Walawi sura ya 6, muktadha wa maandiko haya unazungumza juu ya sadaka, namna ambavyo walipaswa kutoa sadaka. Na haya ni maelekezo ambayo Mungu anayaleta kwa Musa, na Musa alitakiwa ayafikishe maelekezo haya kwa Haruni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wale wasomaji wa Biblia wanafahamu Haruni ndiye aliyekuwa kuhani katika zamu hii. Sasa anapokea maelezo kwamba ule moto ulio juu ya madhabahu uwake daima usizimike. Jamani, amen. Na ujumbe wangu jioni ya leo unasema moto wa Roho Mtakatifu uwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunza ule moto wa Roho Mtakatifu. Katika andiko la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 tunaona ni unabii uliotimizwa kutoka katika kitabu cha Yoeli kwenye Agano la Kale kule. Hapo zamani Yoeli anatabiri, anasema hata itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia watu wangu roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto. Halafu tunaona muda mrefu unapita, unabii unakuja kutimia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaona Bwana anasema kama ilivyonenwa kwenye kitabu cha Yoeli kwamba nitawamwagia. Kule kwa nabii Yoeli anasema nitawamiminia, lakini unabii unapotimia anasema nitawamwagia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyemwagiwa kwa kawaida huwa analoana, na huwa haloi kitoto, huwa analoana chapa chapa. Tuseme amina. Sisi ambao tunaishi katika Agano Jipya tumemwagiwa. Kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu kwetu ni kile kiwango cha kumwagiwa. Jamani, amen. Jamani, amina. Mtu aliyemwagiwa kwa kawaida huwa analoana, na huwa analoana chapa chapa. Akitembea anaacha alama ya maji, akikaa anaacha alama ya maji, akimkumbatia mtu anaacha alama ya maji, akimsalimia mtu anaacha alama ya maji. Yule aliyejaa kiwango cha kumwagiwa anakuwa na uwepo wa Bwana, anakuwa na upako wa Bwana. Mahali popote anapokuwa, ule uwepo wa Bwana unamzunguka. Sema amen. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Tunaishi kiwango cha kumwagiwa. Hebu mpige piga jirani yako, muulize swali hili, mwambie umemiminiwa au umemwagiwa. Tikisa, tikisa, tikisa. Mwambie jirani yangu umemiminiwa au umemwagiwa. Biblia inasema hata itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia. Tunaona unabii unatimia. Wapendwa, tumemwagiwa. Haleluya, haleluya. Kiwango tulicho nacho ni kiwango cha kumwagiwa. Sema amen. Bwana asifiwe. Unajua Roho Mtakatifu ni zaidi ya mashine, zaidi ya ile mashine inayopasua ardhi, inaingia chini na kutoa dhahabu. Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha ya mtu katika kiwango cha kumwagiwa, anabadilisha maisha, anatengeneza, anatufanya upya, anaondoa takataka zote, anaondoa yasiyofaa, anaondoa makando kando yote. Mpe Roho Mtakatifu nafasi katika kiwango cha kumwagiwa. Jamani, amen. Jamani, amina. Sema amen. Kama pombe, wangapi mnafahamu pombe? Wale mnaofahamu pombe nyoosha mkono namna hii. Wangapi mmeshawahi kutumia pombe? Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa uliwaigi kutumia pombe? Hebu nyoosha mkono namna hii. Umesamehewa dhambi, wewe ni kiumbe kipya. Haya, asante, tuko wengi sana. Haya, wangapi mlishawahi kutumiaga? Hiyo nisiulize. Wangapi mlishawahi kutumia bangi? Tuko hapa wa kutosha. Ndio maana mkurugenzi Ignace alikuja hapa kutusaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wavuta bangi nao wanatakiwa kuokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, wangapi waliwahi kwenda kwenye mashine za kusaga? Ulienda kwenye mashine ya kusaga? Tuko wengi sana. Ulipeleka mahindi au nafaka, yawezekana yalikuwa ni mahindi au mtama. Sasa ile nguvu ya mashine na namna ilivyotengenezwa, yakawekwa mahindi, halafu kikazaliwa kitu kinaitwa unga. Ile ni nguvu ya mashine. Wale waliokunywa pombe hapo zamani za kale wanafahamu nguvu ya pombe inavyoweza kumbadilisha anayekunywa pombe. Unavyokwenda baa au kilabuni, unakwenda na akili timamu. Kadiri unavyotumia pombe chooni mpaka chooni, lakini kadiri pombe inavyokaza, unakwenda chooni lakini uingii chooni, unaisha pale mlangoni. Na kadiri ile pombe inavyoendelea kufanya kazi, hata choo ukioni tena, unakwenda nyuma hilo jengo, unazunguka, kila kitu unaishia pale pale. Hiyo ni nguvu ya pombe. Sikia nikwambie, wale wanawake wenzangu kama mimi, hapo zamani za kale niliwahi kuwa mjamzito. Wapendwa, mimba ina nguvu ya kumbadilisha mwanamke. Mwanamke anapoanza anakuwa flat kabisa.
Namna hii, sio kitambi kama hiki changu. Haya ni matokeo ya kubeba watoto, kumsaidia Mwenyezi Mungu uumbaji. Lakini hapo zamani za kale tumbo alikuwa namna hii. Sasa yule mwanamke ambaye ni flati aliyepata ujauzito, kadiri muda unavyoenda anakuwa na mabadiliko, namna anavyoongea anabadilika, wakati mwingine hata vyakula anavyotumia na vyenyewe vinabadilika. Alikuwa anakula samaki, sasa anasikia kichefuchefu, hatamani kusikia hata harufu. Ile mimba ina nguvu ya kuleta mabadiliko, na kadiri siku zinavyokwenda hata miondoko yake inabadilika, anatembea kama meneja anayegawa fedha. Pia mimba ina nguvu ya kumbadilisha mwanamke. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ni zaidi ya pombe, Roho Mtakatifu ni zaidi ya bangi, Roho Mtakatifu ni zaidi ya mimba. Anayo nguvu ya kukubadilisha. Sema amen, sema amina. Wainjilisti wenzangu, tumepokea nguvu ya mabadiliko. Tunza ule moto uwake ndani yako daima, usizimike. Sema amen, sema amina. Tunza ule moto. Mwambie jirani yako, tunza moto. Kuwaka ni jambo moja na kutunza ni jambo jingine. Unaweza ukawaka na ukanena kuliko wote huku ndani, lakini unapotoa tu geti na nani mguu wako getini namna hii, angalia hakuna kitu. Lakini ngoja nikwambie, sisi tutakuwa sio hakuna kitu, sisi tutakuwa ndio kila kitu. Tutakwenda kwenye mitaa yetu tukiwa na moto. Sema amen. Mashetani yatajua, mapepo yatajua, wenye dhambi watajua, mashetani yatajua, na kuzimu itajua. Sema amen. Sema tena amina. Inawezekana. Tunza ule moto. Sema amen. Sema tena amina. Inawezekana kutunza moto. Inawezekana jamani, amina. Ukiamua kuzima ni wewe, ukiamua kufifia ni wewe, ukiamua kutokuwaka ni wewe. Lakini tumepewa mtambo wa kurekebisha mambo, tumepewa mashine ya kazi, tumepewa kazi ya masakaraboshaya. Roho Mtakatifu ni zaidi ya mashine. Ukiichuni sawasawa atakwenda pamoja na wewe. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Anasema kwenye kitabu cha Yoeli, nitawamiminia watu wangu roho yangu, wanaume kwa wanawake. Haleluya. Wanawake wanapakwa kisawasawa na wanaume wanapakwa kisawasawa. Sema amina. Baba yangu tueve, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja usiku tukiwa tumemaliza maombi pale nyumbani saa 7 ya usiku, tukawa tumeingia chumbani kula. Nazungumza habari ya kutunza moto wa Roho Mtakatifu. Tukiwa tumeachana saa 7 ya usiku, mimi nikaingia bafuni kujimwagia maji, nikaenda chumbani. Mume wangu alitangulia kidogo. Ndani ya dakika 10 nilipata usingizi ambao sijawahi kupata. Usingizi ulikuwa ni mzito. Nimelala fofofo. Nikiwa nimelala namna ile, nikaona kitu kama parachuti. Wangapi wanafahamu maparachuti yale? Yaani kitu kama parachuti kinakuja, halafu pale pale kitandani tulipolala. Sasa samahani kwa kusema mambo ya ndani kwa watu, mniwie radhi. Pale chumbani kuna kitanda, halafu kuna kabati, halafu kuna meza. Sasa ninaona lile parachuti linashuka pale kitandani tulipolala na mume wangu. Halafu ninaisikia sauti, na lile parachuti linatoka mawinguni. Halafu ninaisikia sauti inaniambia, mwamvuli huu ukikufunika unakufa. Nikawa nakemea nikiwa kwenye huo usingizi. Nikawa nafukuza hiyo roho ya mauti.
Nikiwa ninakemea ule mwamvuli ukao unarudi mawinguni. Halafu nikipunguza spidi ule mwamvuli unakuja kunifunika tena. Unaponikaribia ninakemea. Nikikemea ni kama mtu anayerusha mshale. Halafu ule mwamvuli unarudi tena mawinguni. Nazungumza habari ya kutunza moto. Wapendwa, moto ni Roho Mtakatifu. Sema amina. Mtu aliyetunza Roho Mtakatifu yuko salama mahali popote, hataogopa chochote. Sema amina. Tunakwenda Bariadi, tutakwenda kuhubiri, hatutaogopa wachawi, maana tumetunza moto. Tunakwenda kusini, tutalisema jina la Yesu kwa bidii, maana tumetunza moto. Sema amen. Nikaendelea kupambana nikiwa nimelala, lakini kumbe nilipokuwa naomba nilikuwa natoa sauti. Kwa hiyo mume wangu akainuka, akakaa kitandani, akawa ananiangalia, na mimi nikiwa nimelala usingizini nikanyanyuka kwenye hiyo hali ya usingizi, halafu nikakaa kitandani, lakini wakati huo ninafukuzana na hiyo roho. Lakini baadaye nikashuka kutoka kitandani, nikawa natembea mwanzo wa chumba mpaka mwisho wa chumba bila kujigonga popote. Kwa hiyo ninakwenda ninafukuza ile roho ya mauti, natembea, narudi nafukuza roho ya mauti nikiwa ninatembea, lakini nimelala, akili yangu haina matunda. Anayeniangalia ananiona natembea, lakini sipo kwenye mwili, nipo katika roho. Wainjilisti, tunza moto wa Roho Mtakatifu, utakuwa salama. Jamani amen, jamani amina. Wako wainjilisti wanakwenda kwenye mikutano, wakirudi wamenyolewa nywele. Wengine wanakwenda wamelala namna hii upande huu, wakiamka wamegeukia upande huu. Halafu anajitia moyo, leo nimegeuka kweli. Hujageuka, umegeuzwa. Tunza moto wa Roho Mtakatifu, utakuwa salama. Sema amen. Baada ya muda mrefu mume wangu akaja akanishika, akashuka, akanishika mikono, akaniambia, Mama Jerry vipi? Nikastuka usingizini namna hii, najiona niko chini, halafu nimechoka kama mtu aliyekimbia mbio za mita 100. Zamani nilikuwa mwanariadha. Kwa hiyo ni kama mtu aliyekimbia mbio za mita 100. Usiniulize ulikuwa umevaa au ulikuwa hujavaa. Sina majibu. Kwa hiyo ukipanda kitandani unapandaga na jezi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Roho Mtakatifu tuliye naye haogopi chochote. Anakwenda maliwato, anakwenda bafuni, anakwenda popote, hazuiliwi na mazingira. Wewe tunza moto, utakuwa salama. Sema amen. Unajua kilichotokea? Sisi tunakaa uswahilini. Yaani mtu akikoroma huku nyumba ya pili naye anasikia. Kwa hiyo usiku kila mmoja tunapokezana, kule wanakoroma na huku nako wanaitia mikoromo. Kwa hiyo nyumba ya pili wakawa wameamka, wakasema mtaa wetu umevamiwa na mapepo, tunamsikia mama mchungaji anayefukuza mapepo. Mzee wa kanisa wa Kiluteri na familia yake wameamka asubuhi saa 12 wako nyumbani kuja kuulizia mapepo yaliyotokea usiku. Tunza moto wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Mtikise jirani yako tena, mwambie tunza moto wa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kujaa ni jambo moja, lakini kutunza ni jambo jingine. Tuko pamoja wainjilisti wenzangu? Tuko pamoja watakatifu? Tunza hicho ulichokipokea kwenye kongamano hili, na Mungu akupe neema ya kutunza. Sasa yako mambo yanayoweza kuzima moto ndani yako. Naomba niseme mambo machache kati ya mengi nilionayo yanayoweza kuzima moto ndani yako. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Habari njema ni hii, tunaweza tukatunza moto. Jambo la kwanza linaloweza kuzima moto ndani yako ni dhambi. Dhambi. Yako maandiko mengi yanayohusu dhambi, lakini hebu tuanze na lile andiko la Isaya 59 mstari wa 2. Ukisoma hapo, hatutasoma.
Biblia inasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeutenga uso wake. Mungu anachukia dhambi. Mungu hakai kwenye dhambi. Roho Mtakatifu anachukia dhambi. Roho Mtakatifu hakai kwenye dhambi. Maisha ya dhambi yanauzima moto. Watu wanashuhuda. Ile miaka nilipoanza kuhubiri nilikuwa nafufua wafu. Nilipoanza uinjilisti viwete walitembea. Kwani leo nani amekuloga? Nani amekukataza leo wafu wasifufuke? Nani amezuia leo viwete wasitembee? Ishu ni kutunza moto. Sema amen. Mungu akubariki sana my president Gewe, waziri wangu wa kiroho, alafu president wangu hapa CBC. Alifundisha vizuri sana baba huyu. Anasema hapa Afrika wakati mwingine tunaanza vizuri sana na nguvu nyingi, lakini kule mbele, kule mbele. Sasa kila mmoja ana mbele yake. Mwenye miaka 30 naye ana mbele yake. Mwenye miaka 20 naye ana mbele yake. Muulize jirani yako, wewe una miaka mingapi? Nilipoanza kanisa hapa wafu walifufuka. Leo kwa nini hawafufuki? Ishu ni moto. Ubarikiwe sana Mahenge kwa kutupiga fire ya nguvu. Umetuchonga vizuri sana kwenye eneo la maombi. Jamani, Bwana asifiwe. Maisha ya dhambi yanaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Sisi wa Pentekoste huwa tumekariri dhambi. Hivi kwetu dhambi ni nini? Uzinzi, halafu ulevi, halafu uchawi, uaji, halafu yani kutoa fungu la 10, sawa. Ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16, maandiko yanasema, basi nasema ukishindana na roho, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, wivu, fitina, faraka, uzushi, ugomvi, husuda na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Wainjilisti wasengenyaji wapo hawapo? Wainjilisti waongo tupo hatupo? Usimwangalie jirani yako, jiangalie mwenyewe. Mwasema tupo, lakini unamwangalia jirani yako, jiangalie mwenyewe. Wainjilisti wabeba maneno ya ufitinishi tupo hatupo? Yaani unatoka na kifurushi cha maneno unakwenda kumsilibia mwenzio ili aonekane yeye ni mchafu halafu wewe ni msafi. Watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Baba, hawataurithi ufalme wa Bwana. Hata kama wafu wanafufuka, hata kama viwete wanatembea, majina yao hayatakuwepo kwenye kitabu cha uzima. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ngoja nikwambie, wako watu wananena kwa lugha lakini maisha yao ni ya kimwili, hujawahi kuona. Yaani hapa wa kwanza kunena kwa lugha na wa mwisho kunena kwa lugha, lakini akitoka hapo ni msengenyaji, akitoka hapo sio mtu anayesamehe, amejaa chuki, amejaa hila, lakini ananena kwa lugha. Jamani, ziko lugha zingine za Kichina, lakini ziko lugha original ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Siku moja nimepigwa kule Kariakoo. Nimeenda kununua nguo. Yule muuza duka akaniambia hii ni Uturuki, yani original. Haya, bei gani? Akaniambia 180,000. Nikatoa 180,000. Nikanunua. Sasa hatujazoea kudanganywa, tumezoea kuambiwa ukweli. Kwa hiyo nikanunua 180,000. Nikapita mtaa mwingine, nikakuta nguo ile ile inauzwa 60,000. Manake ningepata tatu kama zile.
Unatamani kurudisha, haiwezekani. Yaani ukiangalia ni kama original lakini ni fake. Hebu muangalie jirani yako, mwambie hiyo lugha ya Roho Mtakatifu ni original au fake. Muangalie usoni, ambianeni, muulize hiyo lugha ya Roho Mtakatifu ni original au fake. Kuna watu wana lugha fake na ndio maana maisha yao hayana mabadiliko. Miaka inaenda, miaka inarudi, yuko vile vile, hana mabadiliko yoyote, lakini ananena. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ni moto. Anapokuja kwenye maisha ya mtu, anaunguza takataka zote, anaondoa yote yasiyofaa. Jamani amen, jamani amina. Dhambi ni mbaya, dhambi inamtenga mtu na Mungu, dhambi ni kikwazo. Jioni ya leo nataka nikutie moyo, bado liko tumaini. Kama utaamua kurejea, Roho Mtakatifu atafanya makao ndani yako, utachukia dhambi. Na ngoja nikwambie, ukiwa katika ile hali ya kutokufanya dhambi, kivuli chako kama kivuli cha Petro kitaponya wagonjwa. Jamani amen, jamani amina. Yaani hautatumia nguvu, watu watafunguliwa, viwete watatembea, vipofu wataona, ishara na maajabu vitatokea. Kaa mbali na dhambi. Hivi unanielewa? Unanielewa? Baba mmoja mchungaji alisema hivi, alikuwa na shida kidogo na mke wake. Basi kwa neema ya Mungu tukawepo pale. Akawa anamwambia mke wake, kwanza mimi nilikuwa sikupendi, halafu mchungaji wangu ndo aliniambia nikuoe wewe. We mama, we mume wako akikwambia hivyo unajisikiaje? Vibaya au vibaya sana? We baba, we ukiambiwa na mke wako wewe sio chaguo langu, wewe ilikuwa bahati mbaya, utajisikiaje? Kakangu Swila, utajisikiaje? Amesema anarudi kwao. Jamani, Mungu atusaidie sana. Sisi tunatakiwa tufanane na baba yetu kwa tabia ya utakatifu. Mungu kwa asili ni mtakatifu. Mungu kwa asili ni mwenye haki, na sisi ni watoto wake, lazima tufanane na baba yetu. Hivi unaelewa ninachosema? Mimi nina mtoto anaitwa Jeremia. Anakula shikamoo za baba mchungaji hujawahi ona. Akaamua kufuga ndevu ili ajitofautishe na baba mchungaji. Kwa hiyo akafuga ndevu. Sasa kupokea shikamoo za watu wazima anashindwa, maana na mwenyewe anakula kwa shikamoo na kitambi kiko hapa. Kwa hiyo anafanana na baba yake copyright. Na baba naye anajisikia vizuri kutembea na huyu mtoto kwa sababu anaiona kopi yake. Na mimi mama namshukuru Mungu maana sina maelezo mengi. Nimepona kujieleza sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kakaangu Swila, uwe na mtoto anafanana na babangu Tweve. Masikio kama ya Tweve, kichwa kama cha Tweve, akitembea kama Tweve. Huyo mtoto ataitwa haramu. Na kwa vile ninavyomfahamu kakaangu yule atambeba. Si ametuambia komando. Kikomando komando ataenda nyumbani kule. Halafu yule mama atatoa maelezo. Imekuwaje amepata mtoto anayefanana na baba mwingine? Sasa kuna wainjilisti wengi tumefanana na baba wa wengine. Muulize uliyekaa naye, umefanana na baba yupi wewe? Watu wengi wamefanana na tabia za shetani, lakini yule aliyejaa Roho Mtakatifu kweli kweli anafanana na Baba wa mbinguni, anakuwa na tabia kama ya Baba wa mbinguni. Na kuita kwa jina la Bwana, tunza moto ili tufanane na Baba yetu wa mbinguni. Sema amen. Siku moja nilikuwa natembea hivi, natoka kwetu kunaitwa Mwanalugali, halafu nakwenda sehemu inaitwa Maili Moja.
Na kawaida kutembea na kuto kugeuka nyuma. Nikiwa natembea hivi nikakutana na gari. Gari fulani hivi iko kabisa ina bendera yake. Ikasimama, nikajua wananijua mimi mhubiri wa Injili. Haya twende. Nikawa nafungua mlango wa nyuma. Dada yake Zakayo. Nikawa nafungua mlango wa nyuma ili nipande, maana si ndefu ndefu hivi. Sasa dada yake Zakayo na kazi. Usiona nakimbia ile madhabahu inanikaribia. Kwa hiyo akaniambia huo mlango mbovu, njoo ukae mbele. Nikaenda, nikasema sio ananijua. Nikaenda kukaa mbele. Yaani ile kunyanyuka nani mpaka kwenye ile gari kule juu nilipata kazi, lakini niliweza. Akaanza kuniambia, unaitwa nani dada? Nikamwambia mimi sio dada, mimi ni mama. Akaniambia na mimi ni baba. Unafanya kazi gani? Mimi ni mchungaji na mke wa mchungaji. Akaniambia na mimi ni ustadhi mahali fulani, lakini hapa natoka kazini. Sasa ninapiga mahesabu. Nimekaa mbele. Halafu sasa ninashukaje? Mambo ya kupenda lift. Toka siku ile mpaka leo sijapanda lift. Nimekaa mbele nazungumza habari ya kutunza moto. Nazungumza habari ya mambo yanayoweza kuondoa ule moto kwenye maisha yetu. Dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi inamweka Mungu mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kwenda, akapunguza kabisa na mwendo. Nikamwambia mwisho, nikamwambia mimi nimeokoka. Akaniambia na mimi naswali. Tunaenda. Tunakaribia kufika kwenye roundabout. Sasa ninapiga mahesabu, nafanyaje hapa? Ninachomokaje hapa? Akaniambia naomba namba yako. Nikasema oh. Nikamtajia namba ya mume wangu. Nilipomtajia namba ya mume wangu ndo tumefika maili moja. Akaniambia nitakupigia. Nikamwambia usijali, piga wakati wowote. Nikashuka. Jamani, haleluya! Wakati makamu wa askofu mkuu akizungumza habari ya mafiga matatu, akili yangu ikarudi mkoa wa Pwani. Mabinti wakiwa wamekuwa wanafundishwa habari ya mafiga matatu. Nikasema hivi ndo kama yale. Kumbe sio kama yale. Mazingira yanaweza kumharibu mtu. Kwa hiyo nikashuka. Niliposhuka, uzuri ule mtu alikuwa kidogo hazimtoshi. Kwa sababu mtu akikupa namba si inabidi uhakiki. Inabidi upige ujue kwamba ndo yenyewe. Sasa yani yeye alikuwa ni mtu mzima boya. Ni msomi lakini asiyefikiri. Kwa hiyo nikampa namba ya mume. Kwa hiyo nikashuka nikampigia mume wangu simu, nikamwambia leo nimekutana na fisi. Na huyo fisi atakupigia simu. Wewe usiwe mkali, nikija nitakupa maelezo. Nilipofika nikamueleza A to Z. Unajua yule fisi alitafutwa. Usiniambie kilichoendelea ilikuwa nini. Jamani, Bwana asifiwe. Kaa mbali na dhambi, kaa mbali na uchafu. Maneno yanachafua, maisha mabaya yanachafua. Nguvu za Mungu zinaondoka kwenye maisha yako. Ule moto unaondoka kwenye maisha yako. Unabaki tu wewe, lakini huna kitu ndani. Wangapi mnafahamu ile methali ya zamani, debe tupu aliishi kutika? Kwa unakuwa ni mtu ambaye ndani hauna kitu, lakini nje una kelele. Mungu atupe neema. Nasema Mungu atupe neema. Kimbia dhambi, kataa dhambi, kaa mbali na dhambi. Biblia inasema nikaribieni na mimi nitawakaribia ninyi. Huu ni wakati wa kwenda kumuona Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Huko nje kuna watu wana mateso, huko nje kuna watu wana shida, kuna watu wana vifungo, hawana matumaini tena, lakini mwinjilisti aliyewaka anayo neema ya kwenda kufanya maajabu. Sema amen. Jambo la pili, nazungumza mambo yanayoweza kuzima moto ndani yako. Jambo la pili ni kuto kukubali kufa. Kuto kukubali kufa. Ukisoma kitabu cha Warumi, sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 14. Aliyepata pale kwa haraka nitamalizia hapo, naomba asome alafu tutakwenda kuomba.
11:14.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Asante sana. Ule mstari wa 11 unaanza kwa kusema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu. Sasa watumishi wengi wa Mungu, sisi wainjilisti tumekataa kufa. Wangapi ni maiti kwa habari ya dhambi? Nimesema kwa habari ya dhambi. Wangapi ni maiti kwa habari ya dhambi? Asante sana. Maana nikiishia tu maiti, watu wana mgomo wa kufa kwa madai ya kuihubiri Injili. Na Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Si ndio? Sasa sisi kama wainjilisti tumegoma kufa. Muulize jirani yako, hivi wewe umegoma kufa au umekubali kufa? Wainjilisti wa taifa, ulizaneni. Kuna watu wamemgomea Mungu kufa. Wapendwa watumishi wa Bwana, ili ule moto wa Roho Mtakatifu uwake ndani yetu, lazima tukubali kufa kwa habari ya dhambi. Mimi nimefanya kazi hospitali, ni muuguzi kwa neema ya Mungu. Nimefanya kazi kwenye hospitali kubwa pale Lugalo hospitali. Kwa mara ya kwanza kuona mwili wa marehemu, nakumbuka siku hiyo sikulala, niliweweseka mpaka asubuhi. Lakini baada ya hapo nikazoea. Nikawa naweza kumweka vizuri marehemu, nikawa naweza kumvalisha marehemu, nikazoea. Maiti haina uwezo wa kujigusa. Maiti haina uwezo wa kujitetea. Maiti haiwezi kuongea. Maiti haina sifa ya kupumua. Hata mtu akisha kufa, nesi hutakiwi kusema huyu mtu amefariki. Mwenye ruhusa ya kusema ni daktari. Baada ya vipimo ana saini pale kwamba huyu mtu hayupo tena. Sasa sisi ni maiti kwa habari ya dhambi. Na Yesu Kristo alipokuja akafundisha fundisho gumu, akasema hapo zamani imenenwa, mtu akimtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Lakini kule kwa kumtamani, lakini kule kwenye zile amri zinasema usizini, lakini huku Yesu anasema unapomuangalia kwa kumtamani. Ndio maana nyinyi wainjilisti mwe mnatembea na wake zenu, mnakwenda kule mnahudumiwa na vibinti, tena vile sauti nyororo kuliko wake zenu kule nyumbani, vinapiga magoti kama yote, halafu na moyo unahama. Unajua moyo wa mwanadamu huwa unahamaga. Ndio maana maandiko yanasema linda. Ingekuwa moyo wa uhami, mlinzi asingetakiwa pale. Tembea na mke wako mwanangu Catherine. Jamani, ame. Unajua mwanamke ana jicho la sita, akiona hali hatari atakwambia mme wangu hapana. Na wewe usiwe mbishi mbishi, utapigwa mweleka, utaanguka chini. Unaanza kusema yani ningemuoa huyu maisha angeninyookea. Umjui tu huyo. Laiti ungemjua ungemshukuru Mungu kwa yule uliye naye. Sema amen. Sema tena amen. Mungu atupe neema.
Kule kwetu mjini Dar es Salaam, miaka hiyo tunaishi Dar es Salaam, alikaribishwa kwenye moja ya kanisa. Huyo baba anatokea kanda za kusini huko, akawa anakuja kila mwaka, anakuja na briefcase yake peke yake, haji na mke wake. Amepanda juu, alafu ana mwili kidogo. Mke wake alikuwa mfupi kuliko mimi. Sasa ndio upate picha. Sasa kila akienda anaenda mwenyewe. Sasa ameshaoga, ameshajua kuvaa suti, amejua kubeba na briefcase. Akimwangalia yule mama anamuona ni wa zamani, anaona sio saizi yake. Jamani, mwanamke yote mzuri tu, we muogeshe, mpake mafuta, mvalishe vizuri, utaona maajabu yaliyoko ndani yake. Hata hayo matege unayoyaona leo, yaani hautayaona. Uturuki za kazi gani? Sisi Roho Mtakatifu ni zaidi ya Uturuki. Yaani hata kama mambo yameharibika, akikuangalia na kuona baby. Hatuhitaji Uturuki sisi. Sisi tukijaa Roho Mtakatifu ni zaidi ya Uturuki. Akikuangalia atasema binti za wengi wametenda mema, lakini we my wife umewapita wote. Yule baba akawa anatembea mwenyewe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Wazee wa lile kanisa wakamtumia nauli mke wake kwa siri. Jumapili mama kafika. Wazee wa kanisa walimficha mali. Baba aliposimama tu wakamchomoa mama kule alikokuwa amefichwa, wakamleta. Mzee wa kanisa akasema huyu ndiye mke wa mhubiri wetu. Baba alikata jicho, ujasiri wa kuhubiri uliisha. Sasa kama sio tatizo ni nini? Muulize jirani yako, wewe je, unafanyaga vipi? Mtende, muulize jirani yako. Wengine mlioa wakati pale kanisani hakunaga wadada wa kutosha. Walikuwepo hao wawili na mkawa mnagombea vijana watano. Ulipotembea ukawaona wengi. Nasema kubali kufa kwa jina la Yesu. Huduma zetu zimekwama kwa sababu tumekataa kufa na kuita kwa jina la Bwana jioni ya leo, ili moto uendelee kuwaka ndani yako. Kubali kufa. Haleluya, haleluya. Sisi ni maiti kwa habari ya dhambi. Jamani, amen. Sema amen. Sema amen. Sikio lako limsikie Roho Mtakatifu. Macho yako yaone moto, hatua zako ziongozwe na Bwana. Jamani amen. Jamani amina. Sio unaendesha gari mpaka unakaribia kupata ajali, huko tu haleluya haleluya. Mungu jamani ni muumbaji, jamani Mungu anaumba. Unaangalia kwenye saiti mira, acha hiyo kwa jina la Bwana. Uumbaji wa Mungu unakusaidia nini wewe una mke wako nyumbani kwako kule? Achana nayo, jaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto, anachoma, anaunguza takataka zote, anasawazisha. Raboshaya, tunza moto. Sema amina, sema amina. Umeenda kuhubiri, wanakuja wasichana warembo weupe, wamechangamka. Wewe sema asante binti yangu, Mungu akubariki, nenda, nitajiwekea chai mwenyewe, nitakoroga mwenyewe. Acheni mambo yenu hayo. Kukoroga unaweza, kwa nini uhudumiwe? Tunza moto huo, sema amen. Mkiletewa watu wazima kuwahudumia mchangamki, mkiletewa mabinti ndio mnachangamka. Kama sio shetani ni kitu gani? Nasema tunza moto, tunza moto, tunza moto, tunza moto, tunza moto, tunza moto, tunza moto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema na Mungu anipe neema. Wapendwa, Biblia hii ni halisi na yaliyoandikwa humu ni halisi. Miujiza ni halisi. Tunaona kina Petro walifanya maajabu. Tunaona ndugu zetu waliotangulia walifanya maajabu. Biblia inasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Neno lake halibadiliki. Wanadamu wanaweza wakabadilika, lakini neno la Mungu halitabadilika, litasimama. Haleluya! Jamani, haleluya! Sema amina. Mwaka fulani nimekwenda malizia. Mwaka fulani nimekwenda kuhubiri kwa baba yangu mzee Yona Suleimani pale Kiomboi. Kuna kijana anaitwa Ilunde, sijui bado yupo ameshaondoka. Ilunde upo? Yule kule. Nimeenda kuhubiri kule Kiomboi. Nakumbuka nikatangaza, ilikuwa siku ya 5, nikasema kesho waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Bwana anakwenda kuwafungua. Wapendwa, niwaambie, ikaja ambulance imemleta mgonjwa kutoka Kiomboi hospitali. Yule kijana wa miaka 13 amepoza, miguu yake haina nguvu. Tunashuka kwenye gari ya baba mwinjilisti mzee Yona. Yona akaniambia, mwanangu, mtihani huo hapo. Yaani kibinadamu nikaanza kuogopa, nikasahau nilitangaza kwamba Yesu ataponya. Nikaingiwa na hofu. Mkutano ni mkubwa, watu ni wengi, lakini na yule mgonjwa ameletwa, maana nilitangaza aletwe. Ngoja nikwambie, ninahubiri, natamani muda wa mahubiri uwe mrefu, lakini haiwezekani. Yule mgonjwa amewekwa kiti cha mbele kwenye wheelchair, anasubiri muujiza wake. Nataka nikwambie, ukitunza moto, miujiza itakuwa sehemu ya huduma yako. Sema amina. Sema amina. Wakati wa maombezi umefika, watu wakawa wanafunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, lakini yule kijana yuko pale na waliomleta wako pale. Muda wa kumwombea ukafika, wapendwa, tukaanza kulitia jina la Bwana. Yule kijana yuko pale hana dalili, lakini kadiri muda uliokuwa unaenda, nikaona Bwana ameshuka, mwenye watu wake ameshuka, mfinyanzi ameshuka. Yule mfinyanzi aliposhuka akamuinua yule kijana, kijana akaanza kutembea. Nilipoona amethubutu, nikawaambia waliomshika mwachilieni.